Nimekuja hapa Masanga kulete injili, injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ulioko mahali hapa, ninakukaribisha sana katika viwanja hivi vya Masanga, usikie kile Mungu ananena na wewe, kile anahitaji ukapata kufanya siku ya leo. Haleluya!
Amen.
Leo ni siku yako, leo ni siku yako ya kukutana na Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumetokea upande wa Kenya, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu maana injili haina mipaka.
Ndio.
Leo hii waweza tolewa Kenya ukaenda Amerika, ukatolewa Tanzania ukaenda Australia, ukaenda popote pale. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo tumeleta injili hapa, injili ya Roho Mtakatifu, injili ya wokovu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ndio mwanzo wa mkutano huu na tuko hapa mpaka siku ya Jumapili jioni.
Ndio.
Ni lazima kieleweke, ni lazima kieleweke. Yesu yuko enzini, Yesu anatamalaki, Yesu yuko katika usukani. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima shetani asarende leo, ni lazima aachilie mtu hapa, ni lazima mtu aokoke mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Mungu ni mwaminifu, maana ninajua kwamba anasema neno lake halitapita bure, ni lazima litaokoa mtu. Leo hii unakutana na Mungu, ninakuzungumzia neno la Mungu, ninajua nitaguza moyo wako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana Mungu anakuonea huruma, anahitaji akuokoe. Haleluya, haleluya! Ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa uokovu. Injili imezagaa kila mahali. Sasa hakuna kusema haujawahi sikia injili, iwe ni kwa televisheni, kwa maredio, YouTube, kila mahali ipo injili, hata kwa mtandao utaipata. Haleluya, haleluya!
Amen.
Kwa hivyo siku ya kiyama, siku ya hukumu, kila mmoja atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu akielezewa, sauti hii aliisikia, injili hii aliisikia.
Ndio.
Haleluya, haleluya! Usifanye moyo wako mgumu. Mungu anakupenda mpendwa, Mungu anakuhitaji, Mungu anahitaji akubariki, Mungu anahitaji akutumie. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Karibisha jirani yako, mwambie karibu katika injili, karibu katika viwanja vya Masanga, karibu katika viwanja hivi, jisikie uko huru. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kuwa na ujasiri, popote utakapokanyaga patakuwa pako, nimekupatia. Utawashinda Waamaleki, utawashinda Wamidiani, utawapiga wote katika jina la Yesu. Ninakwambia Wamidiani leo wanaanguka, leo Wamidiani wanaanguka, Waamaleki wanaenda kwao. Haleluya! Wamidiani ni pombe, Wamidiani ni sigara, Wamidiani ni hiyo bangi, itaondoka in the name of Jesus. Haleluya, haleluya! Ni wakati wa Mungu kuonekana, ni wakati wa Mungu kuinuliwa. Haleluya, haleluya! Neno la Mungu halina mdogo, halina mkubwa, hata uwe president, ni lazima wewe mkiri jina la Mungu. Biblia inasema na kila goti litapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kila goti litapigwa. Ninamshukuru Mungu maana presidenti wa Kenya, rais wa Kenya Ruto anasema hawezi bila Mungu, anasema kama si Mungu hangeweza. Ninashukuru Mungu kwa kulitaja hilo jina. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu tunafurahi tukisikia Rais Ruto akisema haezi bila Mungu. Inajua ukuu wa Mungu unaonekana pale Ikulu, utaonekana pale State House. Haleluya! Na zaidi ya yote amesema ataanzisha kanisa la wokovu pale State House. Haleluya! Na atakayekuwa mchungaji pale ni ule mke wa naibu wa rais ambaye ni Gachagua. Mke anahubiri. Ninashukuru for the first time watu wanahubiri, wakubwa watahubiri. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, mapresidenti wameanza kuhubiri, marais wameanza kuhubiri. Wewe uko mahali hapa, ni wakati wako wa kuhubiri, ni wakati wako wa kumpokea Mungu, ni wakati wako wa kuokoka. Ninashukuru Mungu, hata yule rais wa Zambia Rais wa Zambia ameokoka, alikuwa mhubiri mkubwa kama ule mhubiri wa kule kwetu Kenya anaitwa James Maina Ng'ang'a. James Maina Ng'ang'a aliyemwokoa Rose Muhando akiwa amezama katika lindi. Sasa wa Zambia rais ni mwokovu mlokole wa kisawasawa. Haleluya!